Majaji Mahakama Kuu Tanzania washindwa kaa kimya, waingilia kati na kutoa mwongozo na tafakuri nzito juu ya tukio lile la polisi kupiga wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mahakamani walipofika kufuatilia kesi ya Tundu Antipas Lissu. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wewe ambaye bado, tafadhali bonyeza maneno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Mseto Media. Hapa utapata habari zote mchanganyiko kuhusu siasa, jamii, burudani na michezo. Hakikisha umesubscribe. Kufuatia tukio la wafuasi wa Chadema kupigwa na jeshi la polisi kule mahakamani kwenye kesi ya Tundu Lissu, majaji wameibuka na kutoa tafakuri zao huku wakikemea vikali tukio lile. Majaji wamesema polisi walipaswa wajue kuna sheria za kimataifa zinazolinda mahakama na maeneo yao ya kazi. Mtu hawezi pigiwa wala kukamatiwa mahakamani na jeshi la polisi, kwani polisi hawatakiwi kuwa mahakamani mpaka watakapoitwa kwa sababu maalum. Wamehoji kwani lilikuwa ni jukumu la polisi kujua kama mahakama imejaa au ni jukumu la uongozi wa mahakama, yani judge in charge na naibu msajili wa mahakama. Wamesema vitendo vile vinakatazwa kwenye Polisi General Order na wakati mwingine maofisa hao wanafaa kufunguliwa kesi binafsi, wakajibu. Majaji walisema hayo kwenye kikao cha dharura kilichoitishwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS pamoja na viongozi wote wa chapters nchini, ambapo majaji wastaafu, majaji wa sasa, mawakili na wanasheria mbalimbali walialikwa na kuongelea mwenendo wa matukio yanayojitokeza nchini yakiipiga roba sheria. Makamu mwenyekiti Chadema John Heche aliposti clip ya jaji mstaafu Jaji Robert Makaramba akiongelea hayo na kuandika, na nukuu, Jaji Makaramba amefanya kinachotakiwa kufanywa na wastaafu wote wanapoona nchi inaelekea shimoni. Ina maana gani kuwa mstaafu mwenye uzoefu wa kuendesha nchi alafu nchi inaingia shimoni uko kimya? Kunyamazia uovu ni sawa na kuunga mkono uovu. Wastaafu wapo wanavizia teuzi za bodi na kamati teule huku nchi ikiumizwa vibaya. Kusemea chini chini ni uoga na unafiki. Mwisho wa kunukuu. Tusikilize hapa kauli za jaji mstaafu Robert Makaramba akitoa tafakuri nzito juu ya matokeo haya.
Nadhani polisi wetu, I don't know what is happening. Kuna mikataba ya Umoja wa Mataifa inayolinda lawyers, prosecutors kwenye kazi zao, including maeneo yao ya kufanyia kazi. Kuna procedure mpaka hata namna ya kumuarrest wakili. Sasa tukiendelea namna hii, inaonekana sasa hata majaji ni rahisi kuwapiga basi wakiwa mahakamani. Hii maanake unaingia tu unavamia katikati ya courtroom, hata ile iliyokuwa inaendelea wakati hakimu anaendelea na kesi, polisi wako busy pale na magwanda yao. Sasa sheria yetu iko very clear kuhusu eneo la mahakama na mwenye mamlaka ya kusimamia eneo la mahakama. Polisi watatoa ulinzi kama wameitwa kutoa ulinzi if it is necessary. Lakini nilichoona juzi, polisi ndio wamekuwa wa kwanza kusababisha vurugu kwenye premises za mahakama. Nilikuwa nashangaa, polisi ndio anapaswa kujua kwamba mahakama imejaa au ni uongozi wa mahakama ndio unapaswa kusema pamejaa, na kujaa maana yake ni nini? Kwa hiyo in my view, sitaki kuwasemea viongozi. Pale kwenye eneo la mahakama kuna mtu anaitwa judge in charge, lakini vile vile kuna msajili, naibu msajili. They are supposed to take action, kwa sababu ile ilikuwa ni free ride as if it is an area wanaita no man's land. Na ikumbukwe nchi hii iliwahi kufunguliwa kesi against maafisa wa serikali, kesi binafsi, hakuna kutetewa na wakili wa serikali au nini, unamfungulia yeye personal.
Lakini ingine ni kwamba clearly walichokifanya, in my view, sijani polisi kazi yake ni kulinda usalama, si ndio? Sio kuanzisha vurugu. Can you imagine yule jamaa alikuwa amevaa kale ka t-shirt ka pinki, anavamiwa na askari watano. Mtu mwenyewe ana mwili gani ule wa askari watano kuweza kupambana naye? Si ilikuwa hata askari wawili tu na kumtia pingu, kama mnaona kweli kwamba anahitaji kuwa restrained. Lakini wakaanza kurushiana ngumi, piga virungu, piga mateke, vitu vyote ambavyo vinakatazwa chini ya Police General Orders. Kwa hiyo ilikuwa ni clear case. Sasa nasikia uongozi wa TLS unafuatilia na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Sasa sijajua wataamua nini, lakini in my view ndio hii kesi ambayo sasa alivyosema Mwabukusi kwamba amekasirika sana. Kukasirika sana haitoshi, inabidi action ifanyike, na mimi siko hapa kusema nani alifanya kosa au nani alisababisha, ila nafikiri utaratibu wa sheria inabidi uchukue mkondo wake, ili haya mambo tunapoona yanakoenda, hatutashangaa kwamba jaji naye akawa mtu wa kurushiwa ngumi huko mahakamani, unaona. Lakini it is very unfortunate. Nilipokuwa Mwanza kulikuwa na kesi zinaitwa za ugaidi zilikuwa zinaendelea. Walikuwa wakija polisi mahakamani, wanakuja wanajazana na combat na nini. Nilikuwa nawaambia wakae kwenye perimeter ya mahakama. Wao wamejifunza kukimbia na kukamata. Wakae kwenye perimeter ya mahakama, sio wanasogelea kwenye jengo la mahakama. Hata nilipokuwa Tarime nikiendesha kesi, sio wanakuwa na wanasubiri kwamba mtuhumiwa kama ataachiwa under 91 sub article 1 wamkamate tena. Naambia nyie si mmejifunza chuo cha polisi Moshi kukimbia, kaeni huko. Akitoka mkimbizane naye, usinye mnaweka vitambi tu hapo, mkimbizane naye mpaka mumkamate, lakini sio hapa mahakamani kwangu. Vinginevyo huyu mtuhumiwa kama ataona anataka kukamatwa atasogea kwenye benchi langu na nitamprotect. Unaona? Lakini nadhani hatuna uthubutu wa aina hiyo tena, na nadhani kilichokuwa kinafanyika, Mungu atuepushie mbali, inaonekana kabisa kuna some biasness kwenye hiyo action. Lakini in my view ndio hiyo walikuwa wanasema prostituting the court premises, yani waliotia unajisi premise ya mahakama, mahali ambapo wanajua ni kimbilio la watu kwenda kupata haki. Mpaka nikapata mawazo kwamba hivi mahakama sasa itabidi iwe na jeshi lake na yenyewe ya kuilinda mahakama. Maanake kama jeshi la polisi haiwezi kulinda mahakama na maafisa wa mahakama, sababu nasikia.
Mtazamaji wangu, una lipi la kusema juu ya kauli hizi nzito za jaji mstaafu Makaramba? Tuachie maoni yako hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.